Tena tuko katika kipindi kingine cha kuchunguza maandiko na tutakuwa na mada inayosema, je, sinagogi ni msikiti? Je, sinagogi ni msikiti? Miaka ya 90 na 2000 kulikuwako na malumbano makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, hasa ya kidini, na mengine yameacha alama mpaka leo na watu kutokuelewa tafsiri vizuri kuhusiana na jambo linaloitwa sinagogi. Na wako watu ambao walizungumza kwamba sinagogi ni msikiti kwa maana ya nyumba ya ibada ya dini ya Kiislamu, na wako wengine walishindwa kuelewa hasa tafsiri vizuri, na kwa sababu ya kutokuelewa wengine walishindwa kufanya maamuzi vizuri, aidha wabaki katika imani zao au waingie katika imani nyingine. Na wakitumia andiko maarufu katika Luka sura ya 4 mstari wa 16 linaloeleza habari za Yesu Kristo kuingia katika sinagogi. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 16 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, yani Yesu Kristo, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo Yesu Kristo akaonekana ameingia katika sinagogi, na zikawa hoja sasa, sinagogi je, ni kitu gani? Kupata tafsiri hiyo, wale ambao walikuwa wakitetea tafsiri yao wakawa wanarudi mwishoni mwa Biblia katika mahali ambapo ameandikwa maelezo ya maneno kadha wa kadha, maelezo ya maneno kadha wa kadha. Kwa maneno mengine ni maneno magumu ambayo walioitafsiri Biblia kutoka katika lugha ya Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili, wao kwa ufahamu wao wakaweka tafsiri sinagogi ni nini. Katika ukurasa wa 1229 katika Biblia ya tafsiri ya mwaka 1952 ya Union Version ikaandika neno sinagogi, tafsiri yake ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kumbuka maneno haya magumu sasa sio Biblia inasema, bali ni ufahamu wa watafsiri waliotafsiri Biblia kutoka kwenye Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili. Sasa je, maana hiyo ni sahihi kwa mujibu wa hawa watafsiri? Je, maana hiyo ni sahihi kwa mujibu wa hoja za wale watu ambao walisema kwa kuwa mtu kiingia katika sinagogi, na sinagogi kwa namna walivyotafsiri ni msikiti wa Wayahudi, kwa hiyo wao wakatafsiri kwamba mtu akiingia katika sinagogi basi dini yake inakuwa ni dini ya Kiislamu kwa mujibu wa wale wa hoja ya miaka 90 na 2000. Sasa nini ukweli wa tafsiri hii? Je, maana yake ni kweli kwamba mtu akiingia katika sinagogi anakuwa ameingia katika msikiti na hivyo anahesabika kuwa ni Muislamu? Jibu ni hapana. Kwanza nirudi kihistoria. Neno sinagogi lilianzia wapi? Taifa la Israeli lilipotoka utumwani Misri na kuingia Kanaani, lilikaa miaka 120 kama taifa. Na mara ya kwanza walikuwa na mfalme wa kwanza aliitwa Sauli ambaye alitawala kwa muda miaka 40. Hatimaye akaja Daudi akatawala kwa muda miaka 40. Alafu akaja Sulemani akatawala kwa muda miaka 40. Na mwaka 922 kabla ya Kristo, taifa la Israeli liligawanyika baada ya mtoto wa Sulemani aliyeitwa Rehoboam kuenda kupata ushauri kwa wazee. Wazee wakasema, tunakushauri utawale vizuri kwa sababu baba yako alitutesa, alitulipisha kodi, alituonea kwelikweli. Kwa hiyo tunakuomba utawale vizuri basi. Akatoka kwa wazee akaenda kwa vijana, akamwambia hao watu usiwasikilize, waminye zaidi, watese zaidi. Hatimaye Rehoboamu akasikiliza sauti ya vijana na hatimaye akawatesa sana watu wa Israeli. Na hatimaye taifa lile la Israeli ambalo lilikuwa linaundwa na makabila 12 likagawanyika. Makabila mawili ambalo ni la Benjamini na Yuda likaenda upande wa kusini, na makabila yale 10 yaliyobaki yakaenda upande wa kaskazini. Kwa hiyo mwaka 922 taifa la Israeli liligawanyika na kuwa pande mbili. Sasa hawa waliokuwa upande wa kaskazini ambapo walikaa miaka takriban 200 katika hali hiyo ya mgawanyiko, walikaa miaka 200, alafu mwaka 722 hawa makabila 10 walikwenda utumwani, walichukuliwa mateka na Ashuru. Lakini upande wa kusini nao vile vile wakachukuliwa mateka, walikaa kama miaka 335 hivi. Mwaka 587 mfalme wa Babeli ambayo ni Iraki ya leo akaweza kuwateka hawa Waisraeli au makabila haya mawili au ufalme wa Yuda tungeweza kuita hivyo, wakatekwa na kwenda utumwani Babeli au Iraki ya leo. Wakiwa huko Babeli sasa, kipindi hiko ambacho likaa miaka 70, kwa kuwa walikuwa hawana mahali pa kuabudia, kipindi cha Babeli miaka yote hiyo 70 na hata muda mfupi baada ya kutoka Babeli, walikuwa wanakutana mahali ili kuweza kujifunza au kuendelea kujifunza sheria za Musa au Torati ya Musa. Hilo kutaniko hilo katika lugha ya asili, hilo neno kutaniko ndilo lililoitwa sinagogi, ambalo katika lugha ya asili linaitwa synagogue, ambalo tafsiri yake neno hilo synagogue sasa, katika ili kuweza kujua tafsiri hiyo unaingia katika kamusi ya Kiebrania na Kiyunani inaitwa Strong's Exhaustive Concordance of the Bible, ambayo inatafsiri neno hilo synagogue kama assemblage of persons, yani kutaniko la watu, au the meeting kwa maana ya mkutano, au the place kumaanisha eneo ambalo watu hao walikutanika liliitwa synagogue au sinagogi, au a Christian church, kwamba kanisa au kutaniko la Kikristo. Lakini pia maana nyingine ni assembly kwa maana ya kutaniko, maana nyingine ni congregation kwa maana ya mkutano. Kwa hiyo hawa watu walipokuwa wanakutanika sasa, neno hilo liliitwa sinagogi. Na baadaye hata walipoweza kujenga majengo yao, walipokuwa wamerudi katika taifa lao la Israeli, walipojenga yale majengo yale vile vile yaliitwa sinagogi. Na hata hekalu lilipojengwa mara baada ya kurudi kutoka katika utumwa, hekalu lilipojengwa bado yale masinagogi yaliendelea kuwako. Hata Yesu Kristo anakuja anaingia katika sinagogi, na masinagogi haya sasa yalikuwa yanafundisha sheria au torati ya Musa. Ndio maana hapa katika Luka sura ya 4, sasa nirudie tena katika Luka sura ya 4 mstari wa 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Anasoma nini? Anasoma kitabu ambacho kiko katika Agano la Kale, ambayo ni kitabu cha Isaya. Akapewa chuo. Neno chuo ni Kiswahili cha zamani kinachomaanisha kitabu kidogo. Akapewa chuo cha nabii Isaya, yani kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na tunaona maneno haya, Roho wa Bwana yu juu yangu, yameandikwa katika Isaya sura ya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. Kwa sababu hiyo, sinagogi kimsingi ilikuwa ni kutaniko la dini ya Kiyahudi, na majengo yalipojengwa sasa yakawa yanaitwa masinagogi ya dini ya Kiyahudi, si dini nyingine yoyote. Katika Biblia tunaona ilikuwako dini iliyoitwa dini ya Kiyahudi, ambapo Paulo mtume naye alikuwako huko katika dini hiyo, alikuwako huko katika dini hiyo ya Kiyahudi, na utaona alikuwa anawatesa Wakristo nyakati za kanisa la kwanza kabla hajaongoka, yani hajaokoka kuingia katika imani ya Kristo. Katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 kuendelea, Biblia inasema, huyu ni Paulo mtume anajieleza, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo majengo yale yalikuwa ni majengo ya imani ya Kiyahudi, yalikuwa ni majengo, ilikuwa ni makutaniko. Sasa tafsiri ya jumla sasa tunapoelewa hivi sasa, pale mwanzoni ilikuwa ni kutaniko la imani ya Kiyahudi, na ilipoingia katika kanisa la kwanza vile vile ikawa sasa ni makutaniko. Sasa ikiwa ni kutaniko la Kikristo, ikawa ni sinagogi la Kikristo.
Na kutaniko likiwa la imani potofu ya shetani, nalo vile vile liliitwa sinagogi la shetani. Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Maana yake bali ni kutaniko la shetani. Ufunuo Yohana tena sura ya 3 mstari wa 9, tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani. Maana yake nakupa walio wa kutaniko la shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, hali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa sababu hiyo sinagogi, tafsiri sahihi ya neno sinagogi sasa si msikiti wa dini nyingine yote katika hatua za kwanza, bali maana yake kwa ujumla ni kutaniko. Likiwa kutaniko la Kiyahudi inakuwa ni sinagogi la Wayahudi. Likiwa ni kutaniko la Waislamu litakuwa ni sinagogi la Waislamu. Likiwa kutaniko la Wakristo litakuwa sinagogi la Wakristo. Likiwa kutaniko la siasa bado litakuwa sinagogi la siasa. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.